Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, niko naye hapa Gadlisen MURO. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu, lakini kubwa zaidi tunakwenda kubisha odi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kunani huko? Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili uweze kupata kile ambacho tumekuandalia, mimi pamoja naye Gadlisen MURO, ikiwa tunapewa nguvu kubwa mno na Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini taarifa kubwa bwana kutoka Jaba, kila wiki wanasafirisha mizigo mara 3. Fanya maamuzi sasa ili uweze kuenjoy kupitia Jaba Solutions International Trading. Njoo hapa tuzungumze na Gadlisen MURO. Kubwa zaidi ni Elie Mpanzu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Athari zake moja kwa moja kwenye kikosi cha Fadlu ni zipi? Na hii ni risiti bwana. Ikumbukwe mbali na wachambuzi ambao tulishai kupiga nao tetesi hiyo, akina Geoffrey Mwamnyanyi, akina Hans Raphael kutoka Clown, lakini Gadlisen MURO kutoka Azam Pale Media tulipiga naye zaidi ya mara 3 issue za Elie Mpanzu, lakini comments zilikuwa nyingi sana, watu wakazungumza mengi mno kwamba tetesi nyingi ni za uongo. Na ikumbukwe msimu huu tulifanya tetesi 22, zilitiki tetesi 20, mbili zilisalia, tukasema kutokana na madili kuharibika. Moja hapa imetiki, la Elie Mpanzu. Tunadaiwa moja tu ya Philippe Kinzumbi ambaye ndio tulimuhusisha Tanzania ambaye hajaja.
Kabisa.
Sasa wale matomaso naona tushaanza kuelewana kwa namna ambavyo mambo yanakwenda kujipa. Hakika tunatumia nguvu kubwa sana kusaka hizi habari. Tunaomba kidogo utulivu, maana yanakuja mazuri, tusikatishane tamaa. Gadlisen MURO, uko vizuri?
Ai bwana Zaneti, umezungumza mpaka nikataka kufikiri kwamba ndo unataka kufunga kipindi. Maana umeongea kutoka sio moyoni hapo.
Ndio.
Yaani hapo umeongea kutoka kwenye uvungu wa mapafu.
Kuna kitu kinakata sana Muro unapotafuta story kwa nguvu kubwa mno, unapoteza mpaka bando, kwa sababu unaposikia taarifa kutoka nje ya nchi, tafsiri yake lazima uwapigie watu walioko kwenye hiyo nchi, bwana, huko taarifa hizi zimekaaje?
Naam. Sawa. Kabisa.
Alafu unakuja unawapa watu, wanaona kama vile umekuwa muongo wa mwisho yani. Umeelewa vizuri eh?
Hapana, nafikiri kwa sababu ya ile slogan yetu ya no bla bla, ni kweli no bla bla, kwa sababu kama unaongelea tetesi 22, 20 zilitiki, 21 imetiki ya Mpanzu, manake ni trusted source, ni chanzo cha kuaminika.
Inakata mno. No blah blah, yes. Ndio. Yes. Yeah.
Na ukipiga mahesabu nyingi tulizozifanya msimu huu pia zilisha click, kina Shadrack Isakaboka, Jean Shalahua, Karabu Shamu, Augustino Kejefa, Yusuf Kagoma, Kamara na kadhalika.
Very sure. Yeah, ilikuwa ya kwanza kabisa. Yes. Ndio kina Kamara.
Nafikiri ni wakati wa kusema ni miongoni mwa trusted sources bora kwa maana ya Data Sports na kazi unaoifanya Cisco, pamoja na kundi lako kina Brian, akina Nuru, akina Katalambula na kundi hilo lote. Wewe kama mkurugenzi wa uzalishaji wa vipindi, huenda watu wako wanaokupa sources hizo ni muda wewe pia kuanza kuwapa tuzo, kwa sababu unakumbuka kuhusu Elie Mpanzu, ilifika wakati nikakwambia baadhi ya segment ningemleta meneja wa Elie Mpanzu ama mwakilishi wake ambaye amekuwa akinipa taarifa za Elie Mpanzu, golikipa wa zamani wa ligi ya Congo Linafoot, kwa jina anaitwa Haji Mutu, miongoni mwa watu maswahiba zangu sana, na yuko Tanzania pale Ilala.
Yes. Yeah, William Mpanzu nakumbuka hiyo. Yeah. Ndio.
Mara nyingi games hizi za Chamazi Taifa tunakutana kwa ajili ya kupeana mawili matatu kuhusiana na game yao, na yeye alitamani akasema, ninahofia mchezaji wangu akienda Young Africans anaweza akapata game time ndogo kwa sababu ya watu wa shoka walioko pale.
Okay. Okay.
Akasema bila kupepesa macho na bila kuwakosea heshima wachezaji wa Simba na ubora wao, alitamani kuona akicheza Simba akiamini anakwenda kwenye timu inayofanya rebuilding process, iko katika mchakato wa kujijenga.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo anaweza akaingia na kuonyesha kitu katika timu ambayo inajijenga. Sisi.
Sawa. Gadlisen MURO bwana alielewa, ameelewa, na hii ndiyo Data Sports.
Naam.
Hakika no bla bla, tunaendelea kusimamia weredi ambao tuko nao siku zote.
Naam.
Nyakati hizi nataka tutazame sasa athari ya moja kwa moja ambayo italetwa kwenye kikosi cha Fadlu na Elie Mpanzu.
Yes. Yes. Yes, Cisco, nafikiri wengi wamekuwa sasa na maswali.
Yes.
Kikosi kisipokuwa na nyota huwa kuna maswali mengi. Kwa nini hatuna nyota?
Okay.
Kwa nini tunazidiwa ubora na Azam? Kwa nini tunazidiwa ubora na Young Africans?
Yeah.
Labda kwa sababu nyota walikuwa wachache.
Ndio.
Nyota pia wakiongezeka, maswali yanaongezeka. Je, watacheza wapi? Watatumika vipi? Mfumo utakuwaje? Mwalimu atamwakomodate vipi mchezaji fulani ndani ya kikosi? Na ukitazama Simba wameshasajili msimu huu wachezaji takriban 16.
Okay.
Walikuwa 14 kabla ligi haijaanza. Lakini kwa maana ya wale wapya wa ndani pamoja na wa kigeni.
Yeah.
Baadaye akaongezeka wa 15 Leonel Ateba. Baadaye ameongezeka Elie Mpanzu Kibisawala.
Elie Mpanzu.
Ukitazama kwa vyovyote, hilo ni kundi la wachezaji wa ndani na wa nje.
Ndio.
Lakini wa ndani hawana limitation.
Yes.
Hata wakiwa 30 mtajua wenyewe. Lakini wa nje wanapaswa kuwa 12.
Yeah.
Ilipaswa kwanza tujue ni mchezaji gani wa kigeni atampisha Mpanzu.
Okay.
Bila kuona thank you yoyote, tunaweza tukakisia, tunaweza tukakadiria, tunaweza tukaona sababu fulani fulani zinaweza kusababisha Mpanzu aingie, hasa kwenye hatua ya makundi, ujue ndio Mpanzu atapenya kwenye kikosi, kwa sababu kuna ile room ya kuongeza wachezaji wapya ambao CAF wanatoa.
Yes. Yeah. Wachezaji. Okay. Yeah.
Sasa kwa haraka haraka wachezaji ambao wanapata nafasi mara kwa mara wa kigeni, ukitazama ni kama wote wameshapenya kwenye kikosi.
Ndio.
Okejepha kashacheza, Joshua Lahua ndo huyo tayari ameshahusika kwenye mabao 6 kwenye msimu huu, assist zake 4 pamoja na mabao 2.
Yeah.
Deborah Fernandez ndio habari ya mjini, Joshua Mutale ashapewa game time, Karaboue Chamou, Valentin Nouma, Musa Kamara, Ateba, Steven Desse Mukwala, wote wameshaingia kwenye kikosi.
Yes. Ndio. Okay.
Lakini kuna mchezaji ambaye yuko kwenye kikosi anaongeza idadi ya wachezaji wa kigeni, lakini hali yake ya majeraha inasababisha kuona kwamba kwa vyovyote vile Mpanzu anaweza kuwa anaingia na yule anampisha.
Yeah.
Kwanza ni ngumu sana kuona unakuwa na magolikipa wa kigeni wawili kwenye kikosi chako.
Very sure.
Kikosi ambacho tayari kina wazawa Manula, kina Ali Salim kwenye kikosi, kuna Abeli Hussein ndani ya kikosi.
Ali Salim. Ndio.
Hapo hujamtaja yule Feruzi ambaye mara zote amekuwa Simba, lakini kuna nyakati inabidi atolewe kwa mkopo akacheze.
Yes.
Sasa una Manula, una Hussein Abeli, una Ali Salim. Kila mmoja ana uzoefu wake katika nyakati zake.
Ndio.
Huyo Hussein Abeli alishatwanga Prison, alishatwanga KMC katika nyakati tofauti, ni top. Ni mchezaji ambaye unasema hata ukimpa nafasi ya kucheza utapata ubora wake.
Ndio. Okay.
Lakini una Ayubu Lakred na una Kamara. Kamara ambao wao wanamuita the Spider-Man kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kuruka na kucheza katika mipira ambayo ina hatari kwenye kikosi.
Okay.
It's probably kwamba tayari amekuja amethibitisha ndani ya muda mfupi. Kwa binafsi kila nikiangalia Simba, kwanza atakayempisha Mpanzu bila shaka atakuwa Ayubu Lakred, kwa sababu inaweza kuwa labda masuala tu ya kimkataba na kupata fidia yake yanashughulikiwa, lakini humuoni Lakred tena akirejea na kuwa challenger mojawapo kati ya eneo la benchi la ufundi kwa ujumla.
Yeah. Ndio.
Sidhani, kwa sababu iko ndani ya mipaka yao, wanajua wanaweza wakamaccommodate vipi Lakred.
Yes.
Lakini ili ubakie na wachezaji 12, lazima miongoni mwao ambao mimi nawaza, na ukitazama nafasi anayocheza imekuwa ni nadra kuona magolikipa wa kigeni wawili. Unaona Azam ilivyowasumbua wakati ule wakiwa na Idrisu Abdullah yule Mgana pamoja na unamwongelea Ali Ahmada kutoka Komoro.
Yeah. Ndio. Yes.
Sasa amini kutoka Madagascar. Ni Komoro, yes. Sasa kwa Elie Mpanzu kupenya tumeshaona kuna mtu atampisha ili wabakie 12.
Yes.
Je, mvurugano utakuwaje ndani ya kikosi cha Fadlu Davids, mwalimu wa Simba?
Ndio.
Nafikiria ni ngumu sana kumpenyeza mchezaji anayekuja eti kwa sababu ni bora ukasema fulani anakwenda kumpisha. Si rahisi kiasi hicho.
Yeah.
Mara nyingi kinachoamua yote haya Cisco ni ubora wake ndani ya uwanja wa mazoezi, ni ubora wake ndani ya uwanja wa mechi rasmi ndani ya kikosi, ni ubora wake atakapokuwa anaonyesha mechi baada ya mechi.
Okay.
Unakumbuka hype lililokuwepo wakati Perfect Chikwende anakuja kutoka Platinum ya Zimbabwe.
Yes.
Unakumbuka hype iliyokuwepo wakati anasajiliwa Augustine Okra mara ya kwanza kabla hajaondoka na kujirudi Young Africans. Unakumbuka hype aliyerudi nao Luis Jose Miquissone wakati anatoka Ahly kurudi Simba, aliishika siku nchi ikazizima.
Yeah.
Unakumbuka wakati Cisco anakuja Steven Desse Mukwala pamoja na Mutale, iliaminika kwamba hawa ndio kina Miquissone wapya, Ndio Meddie Kagere mpya.
Yes.
Lakini mambo yalikuja kwenda tofauti kwa sababu uwanja wa mchezo huo unaweka mambo hadharani. Bwana, uwezo wako ni huu.
Ndio.
Hype ilikuwa kubwa, lakini uwezo wako ni huu. Ndio maana leo hii gumzo limekuwa ni Abdulrazak Hamza.
Yes.
Gumzo limekwenda sasa hivi kuwa ni kwa kina Ateba, wameingia wameonyesha. Kwa hiyo uwanja wa mazoezi utatupa, lakini sisi pia tuna kila sababu ya kusema sisi bado tuna uwezo wa kukisia, tuna uwezo wa kufanya mahesabu yetu tukasema hapa kama Mpanzu atakuja na kile alichokionyesha akiwa na Association Sportive Vita Club pale Kinshasa kwenye dimba la Stade Martyrs de la Pentecote, hichi tunaamini hawa wataathirika moja kwa moja.
Ndio. Okay.
Eneo la wacheza Mpanzu ni eneo ambalo ni nyuma ya mshambuliaji.
Yes.
Katika mfumo wa 4-2-3-1, yeye anapatikana kwa mtu yoyote kati ya wale watatu nyuma ya mshambuliaji. Winga ya kulia twende, winga ya kushoto walete, ndani ya namba 10 kwa maana nyumba ya mshambuliaji, yes. Lakini tuanze sasa kudadavua. Je, nyuma ya Ateba watu watatu ambao mara nyingi wamekuwa wakipata nafasi, nani anaonekana tayari amesha prove moja kwa moja na anaikimbiza namba yake na anailinda kwa machozi, jasho na damu? Bila shaka ni Jean Charles Ahoua ambaye anacheza nyuma ya Ateba kama namba 10.
Yeah. Yes.
Ukitazama yeye anaweza kuwa pamoja na kuwa watu wanamuona bado hajakliki kumpata yule Ahoua ambaye tulimzungumza sana, lakini namba zimeanza kumbeba tayari, ndio top assist provider kwenye ligi, tayari ana assist 4, tayari ndio mchezaji ambaye katika eneo la kiungo kwa Simba amefanikiwa pia kuwa miongoni mwa wachezaji wamecontribute mabao moja kwa moja, akifunga mabao mawili, tena bao bora kabisa alifunga dhidi ya Fountain Gate, lakini juzi amefunga dhidi ya Dodoma Jiji.
Okay. Ndio. Okay. Yes.
Sasa ukiangalia mjumuisho wa idadi hiyo ya mabao na kile alichokuja kufanya kwenye mechi ya kimataifa ambayo amecheza mechi moja tu, I mean mechi mbili tu dhidi ya Ahli Tripoli home and away, na alipika bao ambao baadaye ilikuja kuonekana kuna offside ilishafanyika kitambo.
Ndio.
Tayari unaanza kumuona Mwalimu Fadlu ambaye anaamini katika nishati na uwajibikaji ndani ya kiwanja. Cisco tayari ameshamwamini Ahoua kwenye eneo la namba 10.
Okay.
Ndio maana kuna mchezaji mmoja umuoni Simba hata akipenya basi hata kucheza. Unamwongelea Omari Omari, mchezaji wa zamani wa Prisons pamoja na Mashujaa.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo ukimwangalia Ahoua kama hayupo, mara nyingi unamuona nani? Awesu Awesu ndio kwenye eneo la namba 10.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo unaiona kabisa miongoni mwa sehemu ambazo Mwalimu Fadlu ni kama ameanza kulala usingizi, kwamba pale siumizi tena kichwa, zaidi ya kukumbusha majukumu ni kwa Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo tunabakiwa na maeneo mawili tu ya kumdiskasi Mpanzu, winga ya kulia, winga ya kushoto.
Yes. Wingi ya kushoto.
Pia hapo tunajiuliza nani amekuwa amebless kwa eneo hilo mpaka sasa hivi vema. Edwin Balua utasema amesha score, sio?
Yeah. Yes.
Aliscore bao zuri sana mechi dhidi ya APR, mechi ya Simba Day, bao la mkwaju wa free kick.
Yeah.
Amescore bao zuri dhidi ya Ahli Tripoli.
Ndio.
Lakini Cisco ukimtazama Balua tayari ameanza kuingia kwenye saikolojia kwamba akitokea bench anakuwa na madhara. Na hata Mwalimu Fadlu game kadhaa sasa anaanzia bench, na akiingia unaona madhara ya moja kwa moja.
Okay.
Kibu ambaye alianza taratibu akitokea Norway anakuja amekosa pre-season, alianzia taratibu anaanzia nje.
Yeah.
Leo hii Kibu, mchezo wa juzi wa Dodoma Jiji ulikuwa ni mchezo wa tatu mfululizo anaanza. Ametwanga mechi ya Tripoli kaweka. Kaenda kacheza mechi ya Azam, kacheza katika kiwango cha juu. Mechi ya Dodoma Jiji unamuona. Kwa hiyo unaanza kuona ni kama vile Kibu naye eneo ambalo alikuwa analifanya vema katika misimu aliyokuwa Simba, na kwa Mwalimu Fadlu anampa. Sababu Mwalimu Fadlu anataka uwe na energy kubwa kiwanjani, utacheza.
Ndio.
Una commitment na majukumu unaopangiwa ndani ya kiwanja, utacheza. Ndio kwa Fadlu alivyo. Kwa hiyo Cisco tunapokuja mwisho wa siku tunakimbilia upande wa winga ya kulia sasa.
Yeah.
Pale ndipo unaanza kuona sasa kunaweza kukaanza kutengenezwa mashaka kama watu hawafanyi vema kwenye uwanja wa mazoezi kumimpress mwalimu.
Yeah.
Kule kuna Balua, kule kuna Mutale, sio? Kule kuna Ladaki Chasambi, kule kuna Karabaka, sivyo?
Yes.
Kuna vijana wanne katika eneo hilo.
Ndio.
Mtu ambaye tulisema ameshakuwa na passport na visa imegongwa, ulikuwa unasema Mutale, sababu amekuja na kiwango kutoka Power Dynamo, the Aba Yellow, anakuja straight kwa sababu kitu alichokifanya labda kwenye zile mechi dhidi ya Simba na katika ligi kuu ya Zambia ambao kama unakumbuka Red Arrows alikuwa bingwa.
Yes. Ndio.
Sasa ukiangalia upande ule, Mutale ni kama hajamiti matarajio ya mashabiki.
Yeah.
Hatumaanishi ndo anaondoka, atakuja baadaye atatuprove wrong hapa.
Atakuja baadaye atasema okay, mlizungumza sana, timu hata mechi 5 ilikuwa haijafika za ligi, timu hata hatua ya makundi ilikuwa haijacheza.
Ndio.
Sasa mimi Mutale na bao 10, what are you going to say again? Mnaenda kusema kitu kingine kipi tena?
Yeah.
Atakwambia sasa hivi sasa na prove kile mlichozungumza. Kwa hiyo kwa Mutale tunasema okay, tushike hand brake, tunatulia kwanza. Lakini unaona ndio eneo ambalo litaweza kuwa na madhara ya moja kwa moja, kwa sababu Balua amekuwa akiingia anafanya.
Kwa moja. Yes.
Karabaka na Chasambi ni vijana ambao unasema huna problem nao sana, kwa sababu ni watoto wa nyumbani.
Ndio.
Mwalimu atawapa nafasi kadri itakavyowezekana. Chasambi aliwahi kupewa nafasi mechi ya Hilali akatoa assist kwa Ateba.
Yes.
Karabaka alipewa nafasi mechi dhidi ya Coastal Union ya mshindi wa tatu ya Ngao, alifunga bao.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tayari walisha prove katika eneo lao, lakini wanahitaji kuprove day after day. Lakini Mpanzu anakuja kwa gharama ya usajili aliyonunuliwa, kwa gharama ya fedha ambazo analipwa na posho zake, probably huwa kuna msukumo wa moja kwa moja kwa mwalimu, hii mali expensive inakaaje benchi?
Okay.
Kwa hiyo unaona moja kwa moja kuna athari ya moja kwa moja unaweza kuanza kuiona kwa Mutale, kwa Balua, kwa Karabaka pamoja na Ladaki Chasambi.
Ndio. Chasambi.
Hapo tumeongelea kwenye eneo la wings. Hatusemi Kibu ndo ana uhakika, Jean Charles Ahoua ana uhakika, Mpanzu ana uhakika, hata Mpanzu mwenyewe tutampa mifano ya wachezaji ndani ya Fadlu ambao walikuja na matarajio ya watu wengi kwamba watakuja straight kwenye kikosi, lakini Fadlu amegeuza upepo.
Ndio. Ndio.
Tutaanza kwenye eneo la goalkeeping. Yes, Manula yupo. Yes, wakina Ali Salum wapo, lakini Kamara amekuja amethibitisha anapewa namba, sivyo?
Yeah.
Tutakwenda kwenye upande wa Kijiri, Kapombe yupo, ila kuna mechi Kijiri anaanza vema tu na kuna mechi anaingia, wanagawana dakika sasa hivi, si tena 90 za Kapombe.
Yes. Yeah.
Tutakwenda kwa Shabalala, utasema of course uwezo wake na kujituma na namna ambavyo anadeliver uwanjani, huna shaka.
Yeah.
Njoo hapa kwa Shefondo Malone na Abdulrazak Hamza. Nani aliweka kwenye karata Abdulrazak Hamza ataendelea kucheza mbele ya Karaboue Chamou? Inaweza kuwa ni mmoja kati ya watu 10.
Yes.
Sogea hapo juu kwa Kagoma, umeletewa Okejepha, una Fabrice Luamba Ngoma.
Yeah.
Kuna nyakati Mzamiru Yasini anakuwa fiti, lakini Kagoma anapewa na Debora. Sio kama unanielewa vizuri.
Vizuri sana Mo.
Ateba kamkuta Mukwala kwenye kikosi, ameshafunga.
Yes.
Kamkuta Mashaka ana mabao mawili ya ligi. Lakini Ateba mbona amepewa nafasi anacheza?
Yeah.
Onyesha uwezo kwenye kiwanja cha mazoezi utacheza. Kwa hata Mpanzu tunapaswa kumueleza you are the best. You did the best AS Vita Club. Ila kwa mtu kama Fadlu, kule ambapo mnakutana wiki nzima ya mazoezi kuelekea kwenye mechi, ndipo kunapotoa majawabu ya moja kwa moja uhakika wako wa namba uko vipi. Kwa hiyo eneo ambalo anaona ana madhara nalo ni hasa huku wanapocheza kina Balua, kina Mutale. Na Mutale kwa sababu kachelewa kukliki.
Yes.
Kwa hatua ya makundi itakavyoanza, na mwalimu anakumbuka anapanga kikosi kulingana na mbinu za mpinzani wake, ubora wa mpinzani wake.
Yeah.
Kuna mechi utasema wai Mpanzu kaanzia nje, kaanza Mutale na Balua.
Ndio.
Mwalimu anafahamu kimbinu imekaaje, kwa nini nimeamua kuanza nao, mwalimu anafahamu.
Okay.
Lakini madhara ya moja kwa moja, binafsi namuona Mutale akitakiwa kuvuta sana soksi zake juu kuweza kubato na ile spidi ya Elie Mpanzu, uwezo wa kufunga wa Elie Mpanzu, maarifa pamoja na uwezo wa kucheza kimbinu, kasi yake, kuhusika kwenye mabao zaidi ya 15 akiwa na AS Vita ambayo ilikuwa imejipotezea nguvu yake ya ushawishi ndani ya ligi ya Kongo, haikuwa jambo la kimchezo mchezo Cisco.
Ndio. Ufundi, maarifa. Okay. Ndio.
Naam.
Bana, ni Godlisten MURO huyo, umepata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, na moja kwa moja hizo ndizo athari ambazo tutakwenda kuziona katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kumuongeza mwamba kwelikweli Elie Mpanzu kutoka Vita Club ya pale Kongo. Mambo yatakuwaje? Tusubiri kuona nani atampisha nani, lakini mimi niko na shaka na vijana wetu wa nyumbani bwana, huenda shughuli ikawa nzito kweli kweli, huenda mambo yakawachachia, maana unashangaa anatoka Mpanzu alafu anaingizwa kijana kutoka Uganda. Unaelewa vizuri eh?
Mukwala.
Pembeni kule kuna yule Mzambia Mutale.
Lakini Mutale. Lakini
Vijana wetu wanakuwa chaguo la tatu la ngapi huko?
hapana, wala sio hivyo. Uwanja wa mazoezi ndo kila kitu bro.
Tunakwenda kutoa majibu.
Kabisa, kwa sababu Yanga si kuna Duke Abuya?
Ndio. Yes.
Si kuna hawa kina Pacome? Kwa nini Mudathiri anaanza?
Panga pangua.
Kwa nini Jobu na Baka na Mwamnyeto Wamemkimbiza Mamadu kwanza, Mamadou Doumbia, Gift Fred.
Gift Freddy, Mamadou Doumbia.
Brother, ukiwa fiti utatwanga tu bro.
Yeah.
Naam.
Bwana sawa, mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye hapa Godlisten MURO ambaye kuzungumza mengi na mazuri, lakini wacha nikupe taarifa njema kutoka Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati. Fika kiwandani upate huduma nzuri ili uweze kufurahia maisha yako. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi, lakini bati zake zinapatikana kuanzia migongo mipana, migongo midogo na zile mfano wa kigae, bila kusahau matilio ya chenga chenga kwa gharama nafuu mno. Itoshe kusema kwa heri.